Nassoro, mambo vipi?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Uko vizuri kabisa.
Nipo vizuri.
Nassoro, mchezo wa ngao ya jamii huko mbele yetu sasa. Simba Sports Club hawa hapa mbele yako.
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, dabi imetimia, walisema hawachezi vizuri, wamekubali wanacheza, dabi inachezwa kesho.
Hicho ndo mnashukuru nyie Young Africa.
Sisi dabi kesho inachezwa. Sawa. Timu yetu sipo vizuri, timu haina majeruhi. Sisi kinachobakia tunaomba mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika wakakate tiketi tufike uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tunaenda kuweka rekodi yetu, kwa sababu kuna rekodi Yanga anaweka hii nchi tokea iumbwe bado haijawekwa.
Rekodi gani?
Kumpiga Simba mara 5 mfululizo, hiyo rekodi haipo, ndo kaiweka Yanga Afrika. Ila kesho tunaenda kuongeza idadi. Tunaenda kuongeza inakuwa mara ya 6. Nadhani kipindi cha pili, tunapotoka kipindi cha kwanza cha pili, kuna baadhi ya mashabiki hawatarudi.
Mashabiki wa timu gani sasa?
Kuna baadhi ya mashabiki, sababu mimi unajua timu gani?
Wewe Young Africa.
Wewe ungewaambia baadhi ya mashabiki hawarudi, wewe hujui nani arudi?
Bado sijajua. Kwende kamia kwenu.
Upande wa kikeni,
Mimi siujui Nassoro.
upande wa kikeni maana yake hawatarudi. Si ushaelewa? Kwa sababu mpaka sasa hivi kama unawasikiliza hata mtu mmoja mmoja anaongea ana hofu. Wameona timu yao, wameona timu yetu. Si ushaelewa? Kwa hiyo kinachoenda kutokea, asilimia 99 mashabiki wa Simba wanajua nini kinachoenda kutokea.
Wanadai kwamba walificha password kwenye tamasha la Simba Day kwenye mchezo ule wa kirafiki dhidi ya Gor Mahia.
Ameficha password mchezaji gani hajacheza wa Simba?
Bajaber.
Bajaber anaumwa, sisi tunajua.
Nani kasema?
Sisi tunajua, ndio maana kila siku nakwambia password za Simba sisi tunazijua. Sisi tunajua mtu mmoja tu hajacheza nani?
Nani wewe?
Kapombe. Na hajamchezesha kwa sababu ule upande ana Pacome Zouzoua upande ule wake. Susha ule upande una Pacome Zouzoua. She wangu winga anakwenda Pacome. Sawa, winga anaenda kusema Florence Ekua. Sawa. Katikati sisi tunamweka namba 10 anaenda Faridi, Walidi Clement Mzize. Mchezaji ghali kwa sasa hivi. Sawa. Juu anasimama Boeli, beki gani zile anaenda kuzuia? Nyuma yao kuna mtu mmoja anaitwa Dumbi ya fundi wa mpira.
Yupo mchezaji mwenye experience akilinda ukuta wa Simba, Rushine De Reuck.
Wewe ukiniambia Rushaina, mimi namjua mke wa Haji Manara. She wangu mimi nataka nikuambie. Kwa timu zile zilivyo, kwa ile timu ilivyo, tunaenda kugawana lawama. Mimi namuomba Engineer Hersi tu awaambie wachezaji, sisi tunahitaji dozi kubwa. Wasifanye kama mzunguko wa mara ya kwanza baada ya kushinda goli 2 mwalimu akapozesha mpira. Sisi tunahitaji goli nyingi kama rais wa klabu yetu anavyoshinda goli nyingi ndio anaweka historia yake. Ile timu kama wanaamua wachezaji wa Yanga, kama mechi tunazoziangalia zingine, kwa sababu mimi nishaziona mechi 4, ya juzi ilikuwa ya 5. Kama wataenda kukimbia kama walivyokimbia na Tabora mechi ya kirafiki, mimi nadhani kipindi cha kwanza zipo 3 mpaka 4.
Mbele kikosi gari cha wekundu wa Msimbazi kilichoenda kuweka pre-season Misri.
She wangu nikwambie kitu, umeona mechi ile siku ya Mwananchi?
Nimeiona vizuri.
Uliangalia dakika 3 za kwanza?
Nimeiona vizuri.
Zile dakika 3 za kwanza ile ndio mpira wa Yanga sasa hivi. Baada ya pale watu wakatulia wakaweka password pembeni. Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi hatuna shida na Simba. Sisi Simba ali kama mwembe wa shule, ukiwa na embe unapopolewa, ukiwa na majani unapopolewa.
Lakini Nassoro, ahadi zimeanza kutolewa na upande wa wekundu wa Msimbazi, mzaburi wao wa jezi Jayrutty ameshaanza kutoa ahadi kiasi cha milioni 100 kama kikosi kitapata ushindi mbele ya Young African. Lakini vile vile Pinpin Musa Kamara kama atapata clean sheet kwenye mchezo huo atapata milioni 10. Hizi ahadi kuna kitu zinaenda kuongeza kwenye upande wa wekundu wa Msimbazi, lakini Young Africans mko kimya mpaka sasa hivi. Nini ambacho kinaenda kutokea?
Labda nikwambie kitu kimoja. Kila siku nakwambieni akina Mwelewi, Simba na Yanga sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Si ushaelewa? Yanga hawezi kwenda kuwekewa mchezaji nani milioni 100. Hani mechi ya Simba na Yanga unaenda kumwekea eti timu ikishinda milioni 100. Yanga ina thamani ya bilioni 100. Kama timu ina thamani ya bilioni 100, sawa. Yaani bonus wachezaji wa Yanga wanaanzia kuwekewa milioni 700 kwenda juu. Na bonus wanawekewaga viongozi wa Yanga hawanaga mbwembwe na wala hawana kelele. Wewe uliwahi kusikia mechi ya Simba yoyote Yanga wameweka hela kiasi fulani? Wewe uliwahi kusikia? Ukitaka kujua kuwa Simba tayari mechi tayari ashakuwa anaogopa. Nani Kabacholi, mwenyekiti, mtengenezaji jezi, wote wameingia kambini. Sasa pale mchezaji anaenda kusikiliza na nani? Huyu kaeka milioni 100, huyu sijui nitatoa donge nono, si ushelewa. Huyu kipa ukizuia usifungwe, sawa, nitakugia milioni 10. Hivyo kwa forward ya Yanga kuna beki ya Simba kwenda kuzuia dakika 45 Yanga asipate goli. Yanga ina quality player, rafiki yangu. Yanga ina waamuzi wa mechi, sawa, karibuni wanne. Hawa hicho kikosi nilikupangia, kuna mtu yupo nje sijamtaja.
Nani wao?
Kouma. Ulimuona siku ile? Kuna mtu yupo Kouma yupo nje, kuna Maxi Nzengeli yupo nje. Sawa, kuna Mdasili haya yupo nje. Hiyo timu tunakutajia sisi. Sio timu ya kula panado kacheze. She wangu, sisi tunasubiri muda tu wa kwenda kuchukua ngao ya jamii.
Kwa nini mnajiamini sana Nasoro?
Yanga sisi tupo tayari kufungwa na madereva boda boda, sio Simba.
Lakini wenyewe wakipima kulingana na haya matamasha jinsi yalivyofanyika, wenyewe kuifunga Gor Mahia goli 2 na nyie kuifunga Bandari goli 1 tu na mchezo kutamatika, wanaona kama wenyewe ni bora kuliko nyie.
Kamsikilize kocha Gor Mahia baada ya mechi kuisha, afu kamsikilize kocha Bandari baada ya mechi kuisha. Hawa makocha kila mtu kaongea kivyake. Kocha Gor Mahia aliwaambia Simba kaongezeni mazoezi kwenda kucheza na Yanga. Kweli si kweli? Kocha Bandari anasema Yanga wametuzidi kila kitu. Ndio kuna utofauti hapa. Na pili, mpira uendi kutabiriwa. Wetu huyu kamshinda, kamfunga huyu mtu goli 1, huyu kashinda goli 2. Ndio mimi nitaenda kumfunga. Mpira upo hivyo she wangu. Usitegemee Yanga wanaenda kucheza ile mechi ya timu ya juzi. Ile timu ya juzi jana, juzi ilicheza vikosi hivi vitatu kama uliona. Sasa pale anatolewa mchezaji mmoja mmoja, wanachanganyisha na kwa kikosi hiki kimoja. She wangu, sisi tunajua kabisa mashabiki wa Yanga kesho tunaenda kuona mafuriko. Kesho kuna mafuriko. Na pili, kuna moja nataka niongee. Simba wanaenda kuondoa utani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Simba tunadhani washachoka utani wa jadi. Kwa sababu kuanzia juzi mpaka jana wanamwandama sana yule mchekeshaji. Kama vile kaja akakifanya kitu cha ajabu. Sisi nawakumbusha, sisi Tundamani aliingia na sanduku la marehemu, unakumbuka? Simba Day moja yule Tundamani aliingia na sanduku. Nyi waandishi wa habari mupo, kwa Yanga imekufa ipo kwenye sanduku la Kikristo, limeingia pale nani Benjamin William Mkapa. Wewe ulisikia sisi tumeongea kitu? Au sisi tumewaambia watu wasimfollow Tundamani? Yule mtoto juzi kamvalisha mwanaume mwenzake nguo ya kike, ndio Simba wanasema wametukanwa. Wao na sisi nani alimtukana mwenzake? Huu ni mpira, huu ni watani wa jadi. Ujue mtani anaangalia kitu gani anachokuumiza. Si ushaelewa? Kwa sisi tunamwambia Dr. Mo asubiri kesi zake. Si ushaelewa? Huku masuala si kuambia huyu msimfollow, si huyu nini, huu ni ushamba. Yeye mbona alikuwa anamtukana Mangungu afu baadaye kaenda kuomba samani. Kwa hiyo watu wasimfollow. Si ushaelewa? Sasa mpira huu haupo hivyo.
Lakini wanakuja na hoja kusema kwamba Leonard alienda mbali zaidi, ametumia brandi za watu kuchafua, kuzichafua.
Sisi tushachafuliwa sana, she wangu. Umebeba jeneza, sawa, alafu mtu anatoka ndani kavaa jezi ya Yanga, hujachafua brand. Si ushaelewa? Nani kaongea? Watu wanajua nini utani. Huu mchezo hauhitaji hasira. Si ushaelewa? Huu mchezo hauhitaji hasira, watulie. Kile kitendo anachomfanyia Leonard tunaenda kulipa kesho. Sisi tunaenda kulipa kwa vitendo, kwa sababu Simba chupa ni ile ile, wamebadilisha pombe tu.
Nasoro unasema chupa?
Chupa ni ile ile, wamebadilisha pombe. Hiyo wanaita sijui konyagi, hii sijui wanaita ngumu kumeza, hii sijui wanaita nini, lakini kitu ni kile kile. Kwa sababu uongozi ule ule wanabadilishana tu. Huyu mara leo kawa mwenyekiti, huyu kawa mjumbe, mara huyu katolewa mjumbe, kawa mwenyekiti, huyu kawa mjumbe. Kwa uongozi ule bado tunaendelea kuwapiga.
Lakini wao wanajiamini zaidi kuona jina la Babla lipo kwenye uongozi.
Baba yupo Simba bado alikuwa anafungwa na Yanga.
Tena Yanga ina njaa. Baba anafungwa na Yanga, sawa? Sisi tunachangisha bakuli. Anthony Lugazi anakuja mpaka bandarini kuchangisha bakuli. Tunaenda tunamfunga Simba. Sasa baba gani? Anakuja Simba mafanikio gani?
Ilikuwa Simba ya mafanikio.
Imefanya nini? Na pili, ukisema Simba mafanikio, yupo Senzo. Ndio aliotoa Simba kwenye hali mbaya kuja kwenye mafanikio, Senzo Mazingisa. Leo hii utasikia watu wanamuongelea Babla. Wamwambie ale karanga.
Nani ale karanga?
Huyo Babla wao wamwambie wanakula karanga, wamwambie ale karanga. Sisi kama Yanga, sisi hatuna shida, tunajua muda wote, saa yote kesho wananchi wa Yanga, mashabiki wa Yanga wanaenda kupata burudani na kufurahi.
Wengine wanasema zitashindana dua. Walionekana kule kwenye kaburi la mzee Hans Poppe kwa ajili ya dua ya kuifunga Young Africans.
Ule ni uchizi. Wale wana Simba tena wamechukua na maskini ya Mungu mpaka msemaji. Wameenda kwenye kaburi la marehemu Aspopu kulia, wanafungwa sana na Yanga. Aspopu nani? Yule nabii. Yule Aspopu nabii.
Mmoja kati ya mpambanaji wa wekundu wa Msimbazi kwa mafanikio makubwa kwa kipindi hicho.
Kwa hiyo wewe unavyoenda kulia kwenye kaburi anakusikia? Au yeye anakuzidishia, atakuletea nini? Ndio klabu peke yake duniani imeenda kutia aibu. Yaani unaenda kulia kwenye kaburi la mtu wa kawaida kabisa. Tena hana cheo chochote kwa Mwenyezi Mungu. Unaenda kulia. Baada ya mechi tukiwafunga wataenda kulia Kongo kwenye kaburi la Mafisango.
Nasoro, mbona unaenda mbali zaidi?
Si msemaji alikuwa analia pale kwenye kaburi anasema tumefungwa mara 5, tumechoka baba tusaidie. Sasa yule nani? Awasaidie. Kwa hiyo akifungwa mara 6 watapanda ndege sasa, wataenda kulia kwa Mafisango. Awasaidie. Kwa sababu wao wanaamini Mungu watu. Hawamwamini Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ukimwona binadamu anaenda kulia kwenye kaburi, sio Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtihani mzito shehe wangu.
Lakini hata Ali Shaban Kamwe alisikika kwamba anadai mechi wameshawakabidhi wazee wa Young Africans. Nini ambacho kimekabidhiwa kwa wazee?
Ewa, labda nikusimulie basi. Yanga hawajaenda kulia kwa wazee. Na Yanga hawajawahi kusikia falsafa yao hata siku moja kulia kwa wazee. Labda nikusimulie. Hizi mechi Yanga kuna watu wanapewa. Kama unakumbuka mechi ya goli 5 Simba. Mechi ile walipewa wanachama. Sawa, inaitwa mechi ya wanachama. Mechi ya mwisho ya ligi walipewa wazee. Ikaitwa mechi ya nani? Ya wazee. Simba kaenda kapigwa chuma hizi mbili. Mechi hii ya ngao ya jamii wamerudishiwa tena wazee. Ni mechi ya nani? Ya wazee. Tukifungwa wametufungisha wazee. Tukishinda wametushindisha wazee. Na kesho karibu supu Jangwani.
Yaani mnakunywa supu kabla ya kwenda kucheza mchezo wa dabi.
Tunakulaga supu baada ya Simba kufungwa. Ila tumebadili falsafa. Kesho tunaanza kula supu kwanza asubuhi, alafu jioni anaenda kufa mnyama. Na Yanga kilaga supu unajua. Yanga kila supu unajua. Ndani ya wiki hii inaenda kuliwa supu mara mbili. Bado siku moja mwananchi watu wamechinja ng'ombe watatu, sawa, wamekula supu. Kesho wanaenda kudondoka ng'ombe wanne. Wananchi wote asubuhi tunakutana
Makao makuu.
makao makuu ya klabu, supu inaliwa. Tukitoka hapo supu kuliwa sasa. Jioni Benjamin utasikia kinatokea nini.
Onye sherehe mnaianza mapema.
Sisi tukicheza na Simba, si unaona mimi tayari nishanyoa tokea jana. Yaani sisi tukicheza na Simba sikukuu. Shehe wangu tunasubiri wakati wa kwenda kushangilia. Wewe utaona leo. Watu jana usiku tulikuwa tunanyoa jana, kama uliona ulikuwa unaonyeshwa kwenye mitandao. Tunanyoa kabisa, ni sisi tunasherehekea na Simba. Yaani kama unavyoona Barcelona na Real Madrid. Barcelona ikifika mechi ya dabi na Real Madrid, si unaona? Huyu kanyoa hivi, yule mtoto wa sasa hivi wanamsifia sana yule. Amena Mali alitia nywele hadi dawa mechi na nani? Na Real Madrid, kwa sababu wanajua tunaenda kucheza na wagonjwa wetu. Kwa hiyo sisi tunaenda kucheza na wagonjwa wetu. Kwa hiyo hatuna shida. Saa, muda na wakati. Na waambia wana Simba, mwenye roho nyepesi asije uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii weke afu Jumatano njoo niulize. Na kurudia tena, wenye roho nyepesi wasije uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na waambia wana Simba wenye roho nyepesi wasije uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tunaenda kufanya gharika. Hii weka, tunaenda kufanya gharika haijawahi kutokea nchi hii.
Piga kichwani.
Baada hii mechi kuisha, utanifuata na uliniambia wewe uliona wapi? Ila nakwambia Yaani mwana Simba yote mwenye roho nyepesi, wale wenye maana kuna watu wanaopenda kuzimia zimia wasije, kuna gharika linaenda kutokea.
Shukrani sana Nassoro.
Asante.